Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama unavyoona hapa tuko na baba ya alafu tuko na BLT pamoja na Dr.
Mzinga family.
Bashiri mzee wa in out. Hapa amekuja na vitendea kazi kwa sababu tuko tunachimba nani ngaka. Umeona? Ngaka ndio hili hapa, lundo limeanza. Hilo ndio lundo limeanza. Umeona? Hii ndio ngaka inavyokuwa. Mashaallah, alhamdulillah. Umeona?
Ngaka ndo hii.
Na hiyo ni chombo ya Bashiri, Dr. Bashiri, chombo ya fundi mwenyewe.
Chombo ya fundi.
Mashaallah. Kwa wazee wa kazi wanaingia mtamboni. Alhamdulillah. Sasa ndugu zanguni, wewe ambao umetatizika na uchawi, kwamba umeshakata tamaa, umeshindikana, usipate tabu. Usipate tabu kabisa. Usipate tabu kabisa. Tumia ngaka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matatizo yako yote yataondoka. Ngaka ndio mwisho na kiboko ya matatizo ya mauchawi, mashetani, sihiri, hasadi, mikosi, mabalaa mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo huko uliko na kushauri na kukusisitiza upate ngaka utumie. Umeona? Kwa sababu uchawi kama uchawi ni kitu ambacho kinatumia mionzi, yani wanaloga watu kwa kutumia mionzi. Kwa hiyo unaweza kuwa uko Marekani chuma ukapigwa uko huku nani, mtu akakupiga yuko huku Tanzania. Sawa? Ndio uchawi namna ulivyo. Unaweza kuwa huko popote unapojua wewe kwamba ni mbali, lakini ukapigwa chuma na kikafika na kikakufikia. Umeona? Ukabaki unataabika kwamba inakuweje hivi na hivi, ukaenda hospitalini ukatumia dawa ola, ukatumia mbinu mbalimbali za kimatibabu ola.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
Kwa sababu
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
gani? Kwa sababu watu wamekukusudia. Umeona? Unakuta watu wamekukusudia kweli kweli. Sasa usipate tabu na kushauri, tumia ngaka. Kwa mfano, takupeni njia nyingine nyepesi kwa kutumia ngaka, namna ya kujitibia maradhi mengi ya kichawi, kishetani. Umeona? Unachukua majani ya mkuyu. Chukua majani ya mkuyu ya kutosha. Halafu kuna haka hapa ambao kipindi cha nyuma tulikaelezea. Umeona, tuita mjawagwiba, ambao kwa Kiswahili wanaita mkenakena. Umeona? Haka hapa maarufu sana, kanatibia vidonda. Kwa hiyo kutatizika na vidonda, chukua mzizi wake, ponda ponda, weka kwa kidonda. Wale kutatizika na macho, unachukua majani yake una ponda ponda na karanga, tunazekezea kwenye macho, jarabu kabisa. Kwa hiyo ukishachukua majani ya mkuyu, unachukua na ngaka. Ukishachukua na ngaka, halafu chukua na haya majani haya au mche wote kama utaweza kuchukua. Umeona? Chemsha, tumia kunywa na kukoga, halafu ndani kwako lashia. Kama kuna mwanga anahama, lazima ahame, hawezi kufanya vikorokoro vyake tena. Kama kuna mchawi atahama. Akiendelea kuishi hapo basi atafanya nani mambo yake ya kichawi. Umeona? Hako nako kaona hako. Ako. Ako. Ako ni mjarabu, ni mjarabu, ni mjarabu. Jarabu mno, mno. Umeona? Kwa hiyo unachukua hii nani ambao kwa Kiswahili wanaita mkenakena, sisi tunaita mjawagwiba au chumya. Kiswahili kingine.
Unachukua na ngaka, unachukua na majani ya mkuyu, unachemsha, tumia kunywa na kukoga, au unaweza kunywa na kujipakaa, lakini ukinywa na kukoga inakuwa bora zaidi kwa yale mauchauchawi, mamikosi, manuksi yaliyoshindikana, kwa wale wanawake wanaosumbuliwa na yale mauvimbe ya kichawi, wale wanawake wanaosumbuliwa na hedhi ambazo hazina mpangilio, wametabika sana, sababu ni mashetani, sababu ni uchawi. Umeona, ukitumia hii njia, oh, utaenjoy na kustaajabu, itaondosha vikorokoro vyote. Unachukua ngaka, sawa, unachukua na hii nani mkenakena majani, unachukua na majani ya mkuyu, unachemsha pamoja, kunywa. Kama ni sehemu ya ofisi, dukani, sehemu ya biashara, sehemu ya kibaruani kwako, lashia lashia, michezo yote itakata papo hapo. Wale waliokuwa wanakuja kufanya fanya michezo wataokopa na watakimbia, hawatarudia tena kuja kufanya michezo, kwa sababu wakiendelea lazima wadhalilike. Kwa mfano ukichukua ukailashia kwako muda, labda mwanga ndio ametoka, wewe umelashia umemaliza. Sasa usiku akija sasa anarudi ile alfajiri, basi nani mtamshuhudia, kwa sababu hataweza kuingia ndani, lazima mtamnasa, mtakuta amenasa hapo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunaelekeza dawa, lengo na makusudio, ili wanga kama wanga waache uwanga wao, wachawi kama wachawi waache uchawi wao, kwa sababu hauna faida nao. Mwisho wa siku wanapata hasara duniani na akhera. Umeona? Tunaelekezana hivi, japo wao wanaona tunawasema, tunawasimanga, ndio ilivyo, kwa sababu wao hawana faida wanayoipata. Sana sana ni kuwaangalia watu wakiwa wamelala na kuchezecheza mangoma yao, kula nyama za wafu, ambapo hakuna faida yoyote. Kwa ushauri wangu ni huu: ulio mwanga acha uwanga, ulio mchawi acha uchawi. Lengo na makusudio, turudi kwa Mwenyezi Mungu tukiwa salama salimini, kwa sababu tunaishi hapa duniani, mwisho wa siku lazima tutakufa, yani tutarejea kwa Mwenyezi Mungu, tutake tusitake. Kwa na wewe ambao umetatizika na hivyo vikorokoro vyote vinakusumbua, wanga wachawi, tumia hizo dawa tatu, changanya utumie, utastaajabu sana sana sana. Kwa ndugu zanguni, napenda niishilizie hapa kwa sababu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Baada ya kipindi hiki kuna somo linakuja la kutumia ngaka pamoja na mti maarufu sisi tunaita mgobanyama, ambao kwa Kiswahili wanaita mkunazi, kwa Kiarabu inaitwa msidiri, sidiri. Umeona? Kwa somo lake linakuja muda si mrefu. Billahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.